Watu wengi hufikiri ili kubadilisha maisha inawapasa kufanya zaidi, lakini hata hivyo hawapati matokeo makubwa. Wakati mwingine inakupasa kupunguza au kuacha kabisa baadhi ya mambo, na moja kwa moja utaanza kuona mabadiliko. Usiogope. Video hii itakuonyesha mambo 8 ya kuyaacha haraka sana ili kubadilisha maisha yako. Namba 1. Watu wanaokupa wakati mgumu. Inaweza kuwa ni watu wako wa karibu, marafiki au mahusiano. Hawa ni wale watu ambao wamejiweka karibu yako ila hawafurahi kukuona ukifanikiwa kwenye jambo lolote. Na wakati mwingine wamekuwa wakikukatisha tamaa pale wanapoona unajaribu kufanya jambo lenye manufaa. Lengo ni ili uache. Hawa ni watu ambao wamekuwa wakikwambia mara kwa mara huwezi. Au watakwambia hakuna mtu ambaye amewahi kufaulu kwa jambo kama hilo unalolifanya. Ni watu ambao huwa watakwambia wazi wazi kwamba huwezi kufanikiwa, huwezi kuolewa ama kuoa. Na wakati mwingine wamekuwa wakitumia madhaifu yako kukufanya ujisikie vibaya. Achana na hao watu haraka sana. Haijalishi umekuwa nao kwa muda mrefu kiasi gani. Hawa ni watu ambao ukiendelea kuwashikilia hutakaa ufanikiwe. Waondoe kabisa kwenye maisha yako na jitenge nao haraka sana. Namba 2. Uraibu. Uraibu ni hali ya kuwa na hisia ya kutaka kitu au jambo kiasi cha kushindwa kufanya mambo mengine. Kuna uraibu wa vitu kama pombe, madawa ya kulevya, video au picha chafu na nyinginezo nyingi. Haya ni mambo ambayo ukiyaendekeza yatazidi kuharibu maisha yako kwa kiwango kikubwa na kukushusha chini kabisa. Hivyo inakupasa uache. Njia mojawapo ya kuachana na uraibu wowote ule ni kuchukia hiyo hali. Ikatae toka moyoni na dhamiria kuacha. Baada ya hapo, zibadilishe hizo tabia mbovu kwa tabia nzuri kama kusali, kusoma vitabu, kula na kulala vizuri, kufanya mazoezi pamoja na kujituma katika kazi zako. Namba 3. Kuperuzi mitandaoni. Ili kubadili maisha yako, inakupasa kuwa na mipaka kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakipoteza sana muda kwenye mitandao kiasi cha kushindwa kuyaangalia mambo yao binafsi. Kwa dunia ya sasa, ni rahisi sana kujifunza mambo mbalimbali mazuri kwenye mitandao, lakini usipokuwa makini, mitandao itakupoteza. Tembelea mitandao kwa kusudi maalum, labda kwa lengo la kujifunza kitu au kupata taarifa fulani. Na ukishamaliza, toka, endelea na mambo mengine. Usikubali kupotezwa na mitandao. Chaguo ni lako. Uitumie mitandao au mitandao ikutumie wewe. Namba 4. Kujilinganisha na wengine. Acha kujilinganisha na wengine. Ipo hivi. Maisha ya watu wengi unaowaona au kuwafahamu si maisha yao halisi. Watu wanapenda kuonyesha upande wao wa mazuri tu. Hivyo kutaka kujilinganisha na mwingine ni kutaka kujiumiza nafsi. Mtu pekee unayepaswa kujilinganisha naye ni wewe binafsi. Hakikisha leo yako inakuwa bora kuliko jana yako. Hivyo hakikisha wewe binafsi unakuwa bora kuliko wakati uliopita na si kujilinganisha na wengine. Kitendo cha kuacha tu kujilinganisha na wengine, utajikuta unaanza kuwa na amani na itakupunguzia msongo wa mawazo. Hivyo acha kabisa tabia ya kujilinganisha na wengine. Namba 5. Uvivu. Watu wengi wanatambua kabisa nini wanapaswa kufanya ili kubadili maisha yao, lakini wanashindwa kuchukua hatua kwa sababu ya uvivu. Uvivu ni jambo ambalo limekwamisha watu wengi sana na kuwafanya washindwe kutimiza ndoto zao. Ili kubadili maisha yako, inakupasa upige vita uvivu kwa nguvu zote. Ili kuushinda uvivu, unapaswa kujiambia binafsi, wakati wa kuchukua hatua ni sasa.
Kila unapoona uvivu wa kufanya jambo, jiambie wakati ni huu. Vilevile unaweza ukatafakari faida utakazozipata pindi utakapokamilisha jambo hilo. Hii itakupa hamasa ya kuchukua hatua na utakuwa umeushinda uvivu. Namba 6. Umbea. Umbea ni kitendo cha kukaa na mtu au kikundi cha watu ili kujadili maisha ya wengine pamoja na mambo mengine yasiyo na msingi. Hii haitakiwi kwa sababu huku ni kupoteza muda. Badala ya kupiga umbea, tumia huo muda kufanya mambo mengine ya msingi. Utumie hata kwa kujifunza ujuzi ambao utakuja kukusaidia hapo baadaye. Namba 7. Kutokujiamini. Hali ya kutokujiamini inafanya uwe na wasiwasi wa kuchukua hatua. Hivyo jijengee kujiamini wewe binafsi. Amini unaweza na kila utakalofanya litafanikiwa. Usiogope kuchukua hatua kwa sababu ya kutokujiamini. Amini kila kitu kinawezekana, kisha chukua hatua. Namba 8. Kutosahau yaliyopita. Watu wengi wamekuwa wakishikilia mambo mabaya ya nyuma yaliyowatokea, au watu waliowatenda mabaya au kuwanenea mabaya, na maneno yao yamekuwa yakizunguka kwenye fahamu zao kiasi cha kushindwa kuendelea na maisha ya kawaida. Kitu cha kwanza unachopaswa kufanya ni kusamehe na kupuuza maneno mabaya ulionenewa. Mungu kamuumba kila mwanadamu akiwa amekamilika. Kama ulinenewa maneno ya kushindwa, jiambie naweza. Mwenyezi Mungu amemuumba kila mwanadamu na kumpa uwezo wa kufanya mambo mbalimbali. Kila mmoja ana uwezo wa kufanikiwa, kuwa na mahusiano mazuri na watu na mambo mengine yote yanawezekana. Unachopaswa kufanya ni kuwaachilia hao watu watoke moyoni mwako, kisha jitenge nao. Usiwape tena nafasi ya kuharibu maisha yako. Jinenee maneno mazuri kila wakati, na usikubali maneno mabaya ulionenewa yatawale fahamu zako. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vilevile usiache kuonyesha upendo kwa kuLike na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.